Na masuala ya kimatumizi ya fedha, kwa mfano fedha za uhamiaji zinazotokana na shughuli za masuala ya uhamiaji zinazopatikana Zanzibar zilikuwa zinahesabika kwenye bajeti za Muungano na matumizi yake yalikuwa yanaidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baada ya kuonekana kwamba hilo haliko sawa, tulipitisha utaratibu kwamba sasa zitakuwa zinakusanyiwa Zanzibar na zinapangiwa matumizi na kutumika Zanzibar. Lakini si hiyo tu, tuliangalia pia yale ambayo yalikuwa yanahusisha masuala ya kodi ya ongezeko la thamani, kwamba kule mwananchi alikuwa anatozwa kama atanunua bidhaa kule anatozwa, lakini akija huku, kwa sababu pia kodi ya ongezeko la thamani ni ya mlaji ama ya mtumiaji, ilikuwa ikija huku pia anatoa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ya mara ya pili. Kwa hilo na lenyewe tulilitatua kwamba ukishatoa upande mmoja wa Muungano, kwa sababu hiyo ni kodi ya mtumiaji wa mwisho, basi umeshamaliza. Lakini masuala ya fedha yale, hizi pande mbili, ofisi mbili hizi zitajua zenyewe kwamba hii ilitakiwa itumike wapi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunafanya na tunaendelea kurekebisha na maeneo mengine ambayo yanaonekana yana mushkeli kidogo, na tunaamini kadri tunavyoenda basi hakutakuwepo na tatizo lolote, kwa sababu muungano wa Tanzania bara na Zanzibar ni muungano wa kindugu. Hawa ni ndugu, si muungano wa mipaka, huu ni muungano wa kindugu. Kwa maana hiyo tunataka hawa ndugu wanapokaa wafanye shughuli zao ambazo zinawaletea uchumi na zinawaletea maendeleo bila kuwa na vikwazo vyovyote ambavyo vinahusisha masuala ama ya kisheria ama ya kiutawala ambayo yanaweza yakachelewesha ufanyaji kazi.
Labda swala la tozo vipi nalo limejadiliwa, kwa sababu ilionekana tozo hizi kuziumiza Zanzibar, labda pamoja kwamba ni swala la muungano, labda hilo unafafanulia vipi?
Kwanza si tozo zinazoumiza Zanzibar. Hizi ni tozo za kizalendo ambazo nchi ni ya wananchi, fedha ni za wananchi na miradi inayotekelezwa ni wananchi. Kwa hiyo wakusanyaji na taasisi zinazokusanya ni dhamana tu, lakini mwisho wa siku unaona kwamba zinakwenda sasa kutekeleza miradi ile iliyo ya maendeleo. Unaweza ukaona katika kipindi cha mwezi mmoja Zanzibar inaenda kupata bilioni 1.66 kwa ajili ya makusanyo ambayo yametokana na tozo hiyo, na watapangia shughuli zile ambazo ni mahususi sana ambazo zinasababisha wananchi hasa wa kipato cha chini washindwe kujikwamua waweze kujikwamua. Kwa hiyo hili jambo litakapokuwa limetekelezwa kwa muda hivi litafungua uchumi wa wananchi wetu na litafanya yule aliyekuwa katika ngazi ya chini aweze kusonga mbele na kuingia katika takwimu zilizo bora za maisha ya kisasa ya kila siku.
Kuna swala la asilimia 4.5 kwamba linaonekana kuwa ni asilimia ndogo ya muda mrefu, labda Zanzibar ilikuwa inataka iongezeke. Pia swala la Joint Finance Commission, labda hili mnalizungumza vipi Mheshimiwa Waziri?
Mambo yako mawili. Moja, ile ya 4.5 ilikuwa inatumika kwenye utaratibu ule uliokuwa unaita misaada ya kibajeti, ile general budget support.
Sawa.
Lakini kwa sasa hivi kwenye nchi yetu ambayo ni pande zote za muungano, hiyo project ilishafika mwisho. Kwa hiyo sasa hivi hamna GBS tena. Kwa maana hiyo sasa tunayoyaongelea zaidi ni yale yanayohusu misaada ya kisekta. Na ile kwenye misaada ya kisekta tulishairekebisha sheria. Waziri wa Zanzibar wa fedha anaruhusiwa kuanzisha maombi ya msaada, anaruhusiwa kusaini maombi ya msaada na anaruhusiwa kupokea maombi ya msaada. Hata juzi tulipokuwa pale na Benki ya Dunia uliona kwamba walianzisha majadiliano na amefika mpaka hatua ya kusaini. Kwa maana hiyo, hilo ilikuwa kero pale ambapo ilikuwa waziri wa fedha wa Zanzibar alipokuwa hawezi kusaini wala kuomba msaada, ndio iliyokuwa shida. Lakini sasa hivi anaruhusiwa kufanya hivyo na hiyo ilishaondoka kwenye kero. Lakini pia yale ya GBS, misaada ya kibajeti, kwa sababu ile project ilishaisha. Kwa sasa hivi sisi tunachoongea na pacha wangu waziri wa fedha wa Zanzibar, tunaangalia kuangalia mgawanyo wa mapato mengine ambayo yako kwenye taasisi, yanatokana na taasisi za kimuungano na yanatakiwa yatumike kwa mujibu wa taratibu ambazo zinatakiwa kisheria. Kwa maana hiyo sasa hivi tumewapa kazi wataalamu wetu waanze na wabainishe taasisi zote, wabainishe na mapato yote, alafu tubainishe twende kwenye level ya matumizi ambayo yanatakiwa yaende kwa njia hizo za migawanyo. Kwa hayo ndo ambayo yanafuatia kwenye hatua zitakazofuata.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, umekwenda kiwanda cha maziwa na hapa uwanja wa ndege, nini hasa umekiona?
Kwanza.
Kwanza niwapongeze viongozi wetu, marais waliopita wa pande zote na marais wa sasa wa pande zote. Majengo ya aina hii kwa wale ambao tuliwahi kupata bahati ya kusafiri, tulikuwa tumezoea kuyaona kwenye nchi zilizoendelea sana. Kwa hivyo nilivyokuwa nazunguka zunguka hapa nilikuwa najiuliza hivi niko Zanzibar au niko Ulaya au Marekani kule. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo linatakiwa kujivunia. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kushikamana mikono, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu ili hivi vitu ambavyo ni vya kisasa ambavyo wengine tulikuwa tunaviona kwenye runinga tu tuanze kuviona hapa hapa. Tunataka hata wageni wanaotoka Ulaya kama alilala kwenye ndege kidogo ashtuke akitua Zanzibar aseme hivi ndege imenipitisha au imenishusha nilikokuwa naenda Zanzibar. Hilo ndio jambo ambalo litakuwa la msingi sana. Na wenyewe wakija Zanzibar wanavyorudi kwao wapige picha uwanja wa ndege wa kwetu hapa, kwamba walifika eneo ambalo hawakutarajia kwamba litakuwa hivi.